Watafuta izza na mafanikio nje ya Uislamu. Uislamu haujafundisha biashara. Uislamu uliacha biashara? Jawabu la. Hebu tizama, Bwana Mtume sallam amezungumza jambo la ina, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqari wa raditum bizar'i wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum adh-dhulla la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Nyinyi mkafanya biashara ya ina. Biashara ya ina sura yake ni biashara, lakini hakika yake ni hila ya riba. Mtu unamuuzia kitu kwa milioni 1 mkopo, bwana, milioni 1 hii utanipa mimi baada ya miezi 2, wewe nenda chukua hii baskeli au hii pikipiki milioni 1, alafu unazunguka wainunua kwake keshi 900,000. Baada ya mwezi niuzie bwana, takupa 900,000. Pikipiki ni ile ile umemuuzia yeye milioni 1, lakini nakdan, afwan, yani muda ujao, kwa maana kwa mkopo utakuja kunilipa wakati ujao. Wewe wazunguka wanunua kupita kwako au kwa yule yule nakdan keshi kwa 900,000. Hii ni biashara watu wanazifanya katika jahilia, lakini ni hila ya riba. Baadaye baskeli au pikipiki imerudi kwako na faida ya 100,000, sababu yule atakulipa milioni, wewe ulinunua kwake keshi 900,000, kwa unampa 900,000, enda hangaika nao, lakini baadaye akuletea milioni. Kwa ile pikipiki au kile kitu kimerudi kwako na 900,000 na 100,000, kwa maana wewe ulimuuzia milioni mkopo, lakini umenunua kwake 900,000. Kwa akirudisha ile milioni, kile kifaa kisharudi, milioni toa 900,000 uliompa wewe kesho, unabakia na laki. Kwa ile laki ile ni riba, ni hila. Hilo Bwana Mtume alilikemea, kuonyesha dini yetu imefundisha mpaka biashara hii halali, hii haramu. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah amewataja vibaya wanaokula riba. Leo riba ndio mfumo wa uchumi wa dunia. Asilimia 99 za benki zote zina riba, na kuna hila nyingine zajifanya hazina riba ya wazi, lakini kuna hila, lakini ukitazama ni riba. Sura ya wazi kama halali, lakini ndani yake ina riba. Allah ameharamisha riba, amehalalisha biashara. Riba sio biashara, na watu wa riba wamekwama. Lakini Allah tabarak wa taala akaeleza wazi, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah anafuta baraka kwenye riba. Hebu tizameni watu wa riba wanavyohangaika. Hata ukimuona amesimama miaka 20 atakuja kuanguka tu. Kuna mabasi hapa yalitamba nchini, basi ile kampuni imefilisika yote, wanahangaika kwa sababu ya riba. Hawa wakina mama wajasiriamali wanaoambua ndio usiseme huko mitaani, anza kukopa, ana kitanda, ana godoro, ana sofa, mwisho alala chini. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, lakini Allah anachokilea ni sadaka. Mkipeana sadaka nini, mkikopeshana milioni kwa milioni, ni sura ya sadaka. Kafanye kazi, Allah atalea wewe uliotoa biashara yako na wewe uliopewa biashara yako. Kwa nini tutafute mifumo isiyokuwa Uislamu? Uislamu dini yetu imekamilika. Uislamu umeacha nini? Mwizi akiiba, sharti za wizi zikitimia, akatwe kiganja chake. Hichi kilisababisha kuiba, hichi kikatwe hichi. Huu ndo uadilifu. Huyu mlevi apigwe bakora 80. Huu ndo uadilifu. Huyu ameua, auawe kama ameua kwa makusudi, dhawabiti za kisheria zimetimia, auawe. Hizi haki za binadamu zatokapi? Hiyo human right ni ipi? Yeye auwe kwa makusudi, yeye aachwe aishi. Haki gani? Yani mwanadamu huyo ni alioua tu, alouliwa hana haki. Mifumo batili dhalimu ndiyo ambayo nyinyi mwaihitajia. Uislamu haukufundisha nini?
Haukupa mapambao wewe ya kustarehe mpaka uende kwenye mziki, mpaka ulale na mziki, mpaka usikilize mziki, mpaka gari mweke miziki, mahoteli yenu mweke miziki, restauranti zenu ziwe na miziki. Hakuna mapumbao ya kisheria, hakuna vitu vya kusikiliza vyenye maana mpaka usikilize mziki. Uislamu haukufundisha namna ya kuvaa wewe, hakuna mafunzo ya kuvaa. Uislamu umekufundisha kila kitu, kila kitu, mpaka adabu za kukidhi haja umefundishwa, kuingia chooni na kutoka umefundishwa. Ukiwa chooni wakidhi haja kuna mambo usiyafanye umefundishwa. Wewe unahitajia nini nje ya Uislamu? Kitu gani kipo nje ya Uislamu? Uislamu haukufundisha. Bwana, wajua wenzetu bwana, wenzetu bwana wako mbali, wenzako kina nani? Mbali hiyo ipi? Wenzetu wameendelea, maendeleo ni nini? Misemo ya kijingajinga, kina nani walioendelea? Hao mnawasema wameendelea, sasa hivi wana maisha ya kinyama. Ndio mara Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatahadharisha pale aliposema, latattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa alqudha bilqudha walau dakhalu juhra ad-dabb ladakhaltumuhu. Qulna alyahud wan-nasara ya Rasulullah, qala faman? Mtume sallam anasema hakika nyinyi mtafuata nyenendo za waliopita kabla yenu, hatua kwa hatua. Qudha ni ugoya unaowekwa nyuma ya mshare, ugoya ugoya ugoya. Basi namna vile mtakavyofuata kila kitu hatua kwa hatua mpaka wakiingia kwenye shimo la mburukenge, na nyinyi mtaingia. Hii ni kinaya kwamba nyinyi mtawafuata sana wasiokuwa Waislamu, mtawaiga sana nyinyi. Katika riwaya Bwana Mtume anasema fa in kana minhum man ya'ti ummahu alania au fi qari'ati tariqi, ikiwa katika wao kuna mtu atafikia kumwendea mama yake hadharani, na kwenu nyinyi watatokea watu watafanya kama hivi.